Jamani, nimeleta taharuki kubwa sana kulingana na hali iliyopo. Naona natafutwa sana. Kama mnanipigia kwenye ile namba yangu ya mwisho 53, mnaona sipokee ile simu sina. Nimeporwa simu, nimevamiwa na vibaka, sijajua sijui majambazi, sijui vibaka, sijui majangili, sijui wamejituma, sijui wametumwa, sijaelewa kwa hapo. Kwa sababu nimeporwa simu na wameiweka hewani mpaka saa hizi. Wasije wakachati na nyie mkatuma hela, msije mkatuma hela kwenye hiyo namba. Jamani, nawaomba, nimepokonywa vitu vingi, nimepokonywa fedha, nimepokonywa vitu vingi sana vya thamani, lakini pia kwenye kujitetea nikajikuta napigwa sana. Humu mote kama mnavyoona, hata kutoka kutembea nilikuwa siwezi, na hapa kwenye sasa hivi nimeambiwa nirudi hospitali kwa sababu hizi taya hazinyanyuki. Alafu pia mimi nilishakuwa na matatizo ya kichwa kutokana na nilishapigwa, nilishona nyuzi 28 kichwani. Kwa hiyo inaniletea shida huku kichwani, nimevimba sana, sijajua nimeumiaje. Kwa hiyo nimeambiwa nirudi hospitali, nimeumia sana kwa kiasi kikubwa sana. Mimi napenda kuwashauri vijana, vijana fainali uzeeni. Ukiwa ujanani kwako jitahidi tafuta hela ili uzeeni uje kurelax, usije ukachanganyikiwa ukaja ukafanya vitu vya ajabu. Wanaume, kinachosababisha mpaka iwe hivi, mnapenda slope, mnapenda kitonga, mpendi kutafuta kwa jasho. Kuna wanaume wanajenga, kuna wanaume wanabeba zege, kuna wanaume wanapigana na wanaume wenzao ili waingize hela. Vyote mnaweza mkafanya, lakini bado mkaona havifai, mkaja mkanivamia mimi. Mimi sina utajiri wowote, naongea kwa uchungu. Mimi sio tajiri, mimi ni mama, mimi na watoto, nasomesha watoto wanne. Mimi nasomesha watoto wanne, mimi na watoto wa ndugu zangu wananitegemea hapa nilipo. Mimi na mdogo wangu yuko huko, namlipia kila mwezi 550,000. Kila mwezi mdogo wangu namlipia 550,000, yuko huko, namwangalia mimi. Kwa nini tunafanyana vitu kama hivi? Kwa nini tunakatishana tamaa? Basi cheza na vyote, usicheze na kazi ya mtu. Mnapokonya simu. Mimi toka sina, sijawahi kutia huruma kwa mtu. Sijawahi kutia huruma kwa mtu. Sijawahi kuombaomba kwa mtu. Sijawahi kumpigia simu mtu nikamwomba hela. Nimejitafuta tu mwenyewe, sina kikubwa. Ikoko kidogo nagawana na ndugu zangu, nagawana na watoto wangu na familia yangu. Wanaume mashababi wamekaa wanakuja kukuvamia. Fanya yote, mtu ukimwona anakuingilia mpaka kwenye kazi, jua ana roho mbaya. Mtu akikuingilia kwenye kazi ana roho mbaya. Simu yangu amechukua ameiweka hewani huko, sijajua wanatuma hela watu, wanatapeli watu au vipi. Na waomba ndugu zanguni, mpaka nilinew line nitawaambia msitume hela, msitume message, msifanye chochote. Sheria ipo kwa kiasi kikubwa, na mimi mwenyewe nikipata nafuu ya kunyanyuka, yani jamani, nataka muamini kama uchawi upo, siwezi kukubali jasho langu liende bure nilotafuta kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu wasije wakadhalilika, watoto wangu wasije wakapata shida, jasho langu mimi liende bure kwa ajili ya wapumbavu wajinga wamoja walikuwa wamekaa huko kikundi wamejadiliana, wakaja kunipola mimi, wakanipokonya simu, wakanipokonya hela, wakanipokonya vitu chungu mzima. Jamani, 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 tunaumizana, roho inauma. Sisi wengine hatuna watetezi, sisi wengine tunajitetea wenyewe kwenye maisha yetu. Jamani, hatunaga watetezi. Kwa nini tunafanyiana hivi, tunakalishana kitako hivi? Watoto wangu wataishije jamani, eh? Kwa nini? Hapa sasa hivi naenda zangu hospitali kuchekiwa kichwa. Kichwani kwenye na matatizo kibao. Naenda kuchekiwa tena kichwa. Nilishashonoaga nyuzi 28. Bado kichwa kinaniuma sasa hivi, yani sina hali, silali. Naenda kuchekiwa sasa hivi kichwani. Kweli.